Wakili msomi Peter Kibatala amezungumza Jumatatu hii ya Pasaka kuhusiana na sakata la kesi ya Tundu Antipas Lissu kuelekea tarehe 24 mwezi Aprili 2025, ambapo kesi hiyo itaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, wakili msomi Kibatala ameandika: jaribio lolote la kutomfikisha mahakamani Antipas Tundu Lissu Mughwai tarehe 24 Aprili 2025 litakumbana na upinzani mkali wa kisheria. Tunaamini wale wanaohusika hawatajihusisha na mipango ya aina hiyo. Tunataka Antipas Tundu Lissu Mughwai afikishwe mahakamani mbele ya umma kwa uwazi kabisa. Aibu ibebwe na upande unaostahili. Bila shaka tunajua ni upande upi huo. Kama ilivyo kawaida, muda ndiyo mshindi wa mwisho. Kesho tarehe 22 Aprili 2025, kwa maana ya leo, kwa sababu hii aliandika jana, nitaandika rasmi kwa mabalozi wa kundi la kidiplomasia nchini Tanzania nikiwaalika maafisa wao kuhudhuria kesi iliyopangwa ya Bwana Lissu na kushuhudia haki ya Kitanzania ikitekelezwa. Vile vile nitaandika wito kwa viongozi wa madhehebu makuu ya kidini na taasisi mbalimbali nikiwaalika kushuhudia kinachofanyika kwa jina la taifa. Kesi hii ina athari za kitaifa na kimataifa na tunahitaji uwazi wa hali ya juu. Tunataka dunia nzima ishuhudie jinsi jeshi la polisi la Tanzania litakavyoshughulikia haki ya kisheria ya umma ya kuhudhuria mashauri ya jinai ya umuhimu kama huu, na wajifunze wenyewe maana halisi ya kosa la uasi. Kwa hivyo ameandika hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na leo atawaalika taasisi mbalimbali lakini pia mabalozi wa kundi la kidiplomasia nchini Tanzania waje kuhudhuria kesi hiyo ambayo iliyopangwa kusikilizwa pale tarehe 24 Aprili 2025, kwa maana ya siku ya kesho kutwa, si ndio? Siku ya Alhamisi, umeelewa vizuri. Lakini pia anasisitiza na kwenda mbali zaidi kwamba ataalika viongozi wa madhehebu makuu ya kidini lakini pia na taasisi mbalimbali waje kuona kinachofanyika kuhusiana na kesi. Mwisho kabisa amezungumza kwamba kesi hii bana imekuwa na athari za kitaifa lakini pia kimataifa, na yeye anachozungumza Kibatala anasisitiza kwamba anachohitaji yeye kama wakili lakini pia mwanasheria, uwazi wa hali ya juu unatakiwa na dunia nzima ishuhudie jinsi ambavyo jeshi la polisi la Tanzania litakavyoshughulikia haki ya kisheria ya umma kuzuia mashauri ya jinai, umeelewa vizuri, kama haya ambayo akonayo Tundu Antipas Lissu. Mtazamo wako ni nini kuhusiana na hiki ambacho kilichoandikwa na wakili msomi Peter Kibatala kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akisisitiza kama kuna jaribio lolote la kutomfikisha Tundu Lissu mahakamani litakumbana na upinzani mkali wa kisheria, na anasema kwamba anaamini wale wanaohusika hawatojihusisha na mpango wowote. Huenda labda kumekuwa kuna fununu kwamba Lissu kutofikishwa mahakamani, mi sijui, lakini hiki ndicho ambacho kimeandikwa na wakili huyo msomi Peter Kibatala. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.